Wanahitajiwa wafanyeje wakati wanapozungumzia masuala ya kidini? Nipe 16:25 125 kitabu cha Qur'ani inasemaje? 16:125 Qur'ani.
One, two. Inasema waite watu katika njia ya Mola wako kwa hekma na mawaidha mema, na ujadiliane nao
Hey, ndiyo. Ehe, na safi, na ujadiliane nao kwa namna iliyo bora.
na ujadiliane nao kwa namna iliyo bora, sio kwa kuwatukana wao
Ndiyo, safi, si kwa kuwatukana wao.
ama kutukana dini yao.
Natosha. Kumbe hakuna mtu anaruhusiwa wanapozungumza na mtu kuhusu imani akatukana yeye ama akatukana dini yake. Hiyo ni marufuku na ni makosa kwa mujibu wa Qur'ani. Biblia nayo inasemaje? Naomba unipe kitabu kinaitwa Waibrania, Waibrania 12 mstari wa 14. Mkristo yeyote lazima awe na amani na mtu yeyote duniani. Uwe na amani na Waislamu, uwe na amani na mabaniani, uwe na amani na Hare Krishna na kadhalika na kadhalika. Soma andiko hiyo.
Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote,
Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote
na huo utakatifu
na huo utakatifu.
ambao hapana mtu atakayemuona Bwana asipokuwa nao.
Aha. Safi. Unaona, lazima kila Mkristo awe na amani na watu wote na awe na utakatifu, maana hakuna mtu atakayemuona Mungu asipokuwa na amani na watu wote na asipokuwa na huo utakatifu. Hiyo ni Biblia imeongea. Kwa hivyo Mkristo anapozungumza masuala ya kidini, masuala ya kiimani, lazima ahakikishe anaongea kwa njia ya upendo. Lakini kuna kitu moja, unaposema ukweli unahitajika usiwe na uoga, usiogope. Na unapoambia mtu ukweli lakini yeye akaumia, inabidi avumilie, maana shindano ni chungu na kuvumilia ndiyo kupona. Hufai kukasirika kwa sababu umekosolewa. Kama mtu anayekukosoa anakukosoa kwa hoja, unahitajika wewe kama umeshindwa kujibu hoja zake, uende ufanye utafiti, urudi baadaye. Na kama unaona umelemewa kabisa, unajiunga na huyo aliyekulemea hoja. Wanasema hivi, kama hawezi kupiga mtu basi mjoin. Kwa hivyo ukiona mtu amekulemea hoja, unafaa kuungana na yeye.